Simulizi ya Mpango wa Kongo, sehemu ya 3. Mwandishi wa riwaya hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia 0758 57 36 60. Simulizi Club tunapatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine kwa jina la Simulizi Club. Usiache kutufollow. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Honda hakuwa na la kufanya, akabaki akitweta na maumivu makali, akipanga namna ya kuwadhibiti watu wale ambao tayari walionekana si wema kabisa. Baada ya Sajini Kebu na wenzake kuona wamemdhibiti Honda, wakachukua mkoba ule na kuanza kukagua kwa makini. Kitu cha kwanza kukutana nacho ni karatasi mbili nyeupe za ukubwa wa A4. Sura ikambadilika Sajini, akafanya papara kuanza kupekua mkoba ule, na hapo akavuta hisia za wengine, nao wakapoteza umakini wa kumlinda Honda. Wakabaki wanashangaa zile karatasi nyeupe mbili zilizokuwa ndani ya mkoba ule walizoagizwa kuzikagua. Kama Sajini Kebu alidhani mshangao huu ulikuwa kwake tu, alikuwa anajidanganya. Mshangao mkubwa yawezekana kuliko wote alikuwa ni ile eneo ambalo alikuwepo Honda Makubi. Licha ya wepesi wa mkoba ule, lakini hakudhani kutakuwa na karatasi mbili pekee, tena moja haijaandikwa kitu kabisa, ila nyingine ikiwa na namba, tena namba zilikuwa nne tu, huku mbili kati ya hizo zilikuwa zimezungushwa duara. Ina maana gani hii? Wakati Honda akiendelea kujiuliza, wakati huo Sajini Kebu naye alikuwa anapata mshangao mwingine zaidi. Ndani ya mkoba ule alikuta kidole cha shahada cha binadamu, na kilionekana bado kina damu kabisa, na ilionekana haina siku nyingi damu ile. Aliogopa. Ina maana Sajini Kebu akili ilishindwa kupambanua na akajikuta anaishia kutabasamu tu, huku akipitisha macho kushoto na kulia kuhakikisha wengine nao wanauona mshangao wake. Sajini Kebu macho yake yakatua kwa Honda aliyekuwa bado amekaa chini na mshangao ukiwa juu yake pia. Sajini akamkazia macho Honda. Nini hii? Aliuliza Sajini Kebu huku akiwa bado ameushikilia ule mkoba mweusi na kuulaza upande ili zipu ya katikati iliyokuwa mkoba imsaidia Honda kujua yaliyomo ndani ya mkoba huo, na kubwa zaidi wapate kujua Honda ana taarifa na yaliyomo. Na mimi ni kama wewe comrade, alijibu Honda huku dhahiri mshangao wake ukiwa bado u machoni pake na maswali kadhaa yakiwa yanatiririka kichwani mwake. Kile kidole cha nani? Na kwa nini karatasi hazijaandikwa kitu? Maswali hayo yalipita bila kupatiwa majibu. Honda hakupata jibu la maswali hayo, ila aliamini majibu yapo kwenye hizo karatasi. Lakini sasa kidole hiko kimefuata nini tena humo kwenye mkoba? Ina maana hata balozi alijua kuhusu hicho kidole? Mbona hakuniambia? Maswali kama mvua yalizidi kutiririka kichwani mwa Honda. Sajini Kebu akiwa bado haamini alichokiona, mara hii akaamua kukung'uta kabisa mkoba ule. Hali ni ile ile, hakuna jipya lilopatikana zaidi ya karatasi zile mbili na kile kidole. Sasa utatuonyesha ilipo maiti ya hiki kidole, Sajini Kebu aliongea huku akiutupa ule mkoba mweusi chini na kupiga hatua ndogo ndogo zilizoonyesha ghadhabu yake kwa utembeaji ule. Afisa wa jeshi la polisi ya Kongo. Hatua za Sajini Kebu zilihesabiwa vizuri na Honda akiwa pale chini, kisha akaacha masikio yaendelee kusikia mshindo wa miguu ya Sajini na macho yakiwatazama askari wengine watano na bunduki zao mikononi. Alihitaji kufanya jambo, muda haukuwa rafiki wakati huo, na alihitaji majibu kuhusu mauaji ya Bulembo na Balozi Sapi. Hivyo kusubiri kipigo kutoka kwa watu hawa wasio wema ilikuwa ni kuzidi kujiweka mbali na ukweli. Kebu alizidi kumsogelea Honda huku mkono wake ukiwa na bastola ambayo alikuwa ameishika vizuri. Hata wenzia hawakujua alitaka kufanya nini, ikiwa walimhitaji Honda katika harakati zao za kuzima jambo wasilotaka lijulikane. Bana we. Honda alisimama kwa mtindo wa ajabu, hajapata shuhudiwa na askari wale watano. Alikuwa na kisu. Alipokipata hawakujua, ila Honda alikichukua kwa mmoja wa askari wale wakati wakimshambulia kwa kipigo. Wakati wakishangaa kasi ya usimamaji wa Honda, tayari Honda alikuwa usoni kwa Sajini Kebu na bila kuchelewa kamnasa kofi kali la uso. Wakati Sajini akifumba macho kusikilizia maumivu, tayari kasi ya Honda ilikuwa imemfikisha nyuma ya mwili wa Sajini. Kebu bila kupenda akajikuta amejaa kwenye kabali matata ya Honda, huku kwa mbali akizisikia pumzi za Honda nyuma yake. Akawa mbuzi wa kafara. Askari wengine wakabaki kuzikoki silaha zao bila ya kuwa na maamuzi sahihi ya kufanya kumwokoa kibaraka mwenzao. Honda naye akazidi kupiga hatua za kuwatoka, lakini anatokaje wakati karatasi na kidole vimesambaratika chini? Pagumu. Nchini Tanzania, jijini Mwanza, kulikuwa kuna jambo linaendelea. Hii imekaje tena sasa? Alijiwazia wakati ameshika kiunoni na mkono mwingine akiuvua kofia yake iliyokuwa imemziba uso wake. Hakuwa anaamini anachokiona. Hili ilikuwa ni nyumba ya pili alokusudia, na hali alikuta sawa na alikotoka. Chumba alichokuwamo kulikuwa kumeparaganyika hovyo, kuonesha kwamba kulifanyika varangati la upekuzi wa hovyo kabisa. Na wao walikuwa wanatafuta nini sasa? Alijiuliza tena bila kumpa jibu kuonekana. Akaendelea kutalii kwa macho yake katika kile chumba ili walau apate pa kuanzia kujua maswahibu yaliyomkuta mtu aliyemkusudia. Hakuona kitu zaidi ya maiti ya mwanaume iliyokuwa ikimtazama kwa huruma ya kukutana na kiama. Hii ni kazi maalum. Sasa nani kaiingilia ghafla hivi? Alijiuliza tena bwana yule huku akitoa simu mfukoni na kupiga mahali. Niambie mtegaji, sauti ilisema upande wa pili. Aisee, hali ni ile ile kama kule nilipotoka, alisema mtegaji huku akisikilizia mguno wa sauti upande wa pili. Sasa mtegaji, huoni na kuchokonoa halafu wanarudi pangoni? Ilisema sauti upande wa pili. Kama kuna mtu alijua kucheza na akili ya mtegaji huyu, na huyu alikuwa anaongea naye, na hapo alikuwa amegusa penyewe. Akajazwa bichwa. Ebo, Mzee Kinyonga alikuwa amempa ruhusa kijana wake wa kazi maalum kwa saka wanaotaka kutibua mpango waliopewa kuikamilisha. Mtega nyoka na hao nyoka wanitega mikinyonga, hebu wapekenye uko mredi, ilisema sauti ya mzee Kinyonga na kukata simu. Wao nyoka mimi mtegaji, ama zao ama zangu, alijiwazia. Mimi ndiye mtega nyoka bana, hawa ni shindi hawa nyoka. Alifunga mlango na kutokomea kama alivyokuja. Yes, ni mtega nyoka. Ndiyo alikuwa akijiita mtega nyoka, nyoka wanaowindwa na mzee Kinyonga. Ila kama alijua ni kazi rahisi kumlinda Kinyonga mbele ya nyoka wakao pangoni, yawezekana alikosea kufikiri vyema. Katika mitaa ya Igoma, jirani na Ndama Hoteli, msichana wa kadiri ya miaka 4 alikuwa amesimama kwenye kituo cha kungoja daladala. Hakuna aliyejua safari yake ilikuwa ni kuelekea Kishiri ama aliamua kupumzika pale, huku akishuhudia magari ya upande wa pili yanakotoka Kishiri na Igoma yakielekea katikati ya mji, na pia akishuhudia magari ya upande wake yakishusha abiria zaidi kuliko kuwabeba. Alivaa miwani ya jua na hakuna aliyejua kama anatazama kitu, alikuwa ana 50 zake. Kama angekuwa amemkia sehemu safi yenye hadhi, basi wakati huu angelikuwa ananukia uturi wa kisasa. Lakini kama ungelimtizama kwa makini, basi ungeligundua binti huyo hajapata lao hata nusu maji katika mwili wake kwa siku kadhaa. Naye hakuonekana kujali uchafu wa mwili wake, pengine kwa kuwa alikuwa mweusi wa ngozi na uchafu haukuwa kigezo kwake tena. Macho yake yakiwa yamefichwa nyuma ya miwani, ila bado aliyapepesa eneo hilo alokuwa amesimama, na kuna kitu alikuwa anahakikisha upande wa pili wa barabara kulikokuwa na kituo cha kuoshea magari na pikipiki. Alitabasamu huku akitaka kuvuta hatua ili avuke barabara. Akasita ghafla, huku tabasamu lake likififia na hofu ikauvaa mwili wake. Haraka akatoa kofia aliyokuwa ameshika kwenye mkono wake wa kulia na kupachika kichwani, kisha kama anakimbia na nusu kutembea kutoka mbali na eneo lile. Mtega nyoka naye alikuwa pale amekaa huku akiwa na mawazo lukuki, hasa baada ya kulala na kuamka bila hata kupiga hatua yote ile. Akiwa ametulia huku akiwaza wapi pa kuanzia asubuhi ile, mara macho yake akatoka kwa mdada mrefu mweusi mwenye asili ya Kitutsi akiwa amevaa miwani na kofia mkononi, huku mgongoni akiwa na kibegi kidogo ambacho hakikuonekana kubeba nguo yote kama ilivyo kwa wanaume wengi. Naye akaanza kumthaminisha binti yule huku akisahau mawazo yaliyomfikisha pale. Mbali ya tathmini yake, ila hakukawia kujua uchafu uliokuwa kwenye mavazi ya binti yule ambaye hadi wakati huo hakuwa amefanya tashtiti yoyote ile ili kumwangalia yeye ama yeye aliyekuwa nyuma yake. Ilikuwa ni rahisi kwa mtu wa kawaida kuhisi binti yule ana matatizo ya akili ama kaibiwa siku chache nyuma ama katoroka kwao na akafika mjini pasi ramani ya kumfanya uzuri wake kubaki katika thamani yake. Lakini ilikuwa tofauti kidogo kwa mtega nyoka ambaye aligundua kitu kingine kabisa. Kwa mtazamo wa haraka kulingana na wajihi wa binti yule, aligundua yaweza kuwa si mkazi wa jiji la Mwanza na Tanzania kiujumla. Mnyarwanda huyu binti, alijisemea mtega nyoka, huku akiamua kuacha kumtazama binti yule ambaye aliamini tayari amekutana na wajanja wa mjini kulingana na hali aliyokuwa nayo binti yule. Mtega nyoka aliamua kuendelea na kuwaza hili na lile, na sasa alipata wazo moja tu, nalo ni kumtafuta msanifu majengo aliyekuwa anafanya kazi binafsi. Mbali na kupata orodha kamili ya watu wanaofanya kazi na msanifu huyo, lakini pia angepata mwanga kidogo ni kwa nini wafanyakazi wa msanifu huyo wa majengo walikuwa wanakufa vifo vya ajabu kiasi kile, huku yeye kiwa amepewa kazi na serikali yake kuhakikisha wasaidizi wa msanifu mkuu wanafanywa ilivyotakiwa kufanywa ili kulinda itifaki. Ni wakati sasa akianza kujiinua kutoka pale alipokuwa amekaa, ndipo alipoona jambo lingine lilomshtua. Yule binti alikuwa anaharakisha kuondoka pale kwa mwendo nusu kukimbia nusu kutembea. Ingelikuwa macho ya kawaida ungeona ni hatua za haraka tu za yule dada, lakini macho ya mtega nyoka yaligundua hofu na mashaka kwenye mwendo wa yule binti. Kwa nini? Hakujua. Mawazo yake yakamtuma mfuate yule binti, lakini akajikuta hana sababu ya kumfuata, akapuuza. Yule binti alizidi kukata mitaa kuelekea Goma katikati, huku kila mara akigeuka kuhakikisha usalama wake. Alikokuwa akielekea hakupajua, japo aliamini aelekea hapo atapata mawazo mapya kuhusu maswahibu yanayompata na namna ya kukabiliana nayo, japo aliamini kupona miujiza Mwenyezi Mungu, roho mkononi. Lakini kuna kitu kilichomchanganya zaidi, ni kile alichokiona. Aliyemhitaji alimuona ni baada ya kumtafuta ndani ya mji wa Mwanza karibu siku tatu, lakini alikuwa anamkimbia. Alimuona pale kwa mtu aliyekuwa anamtafuta kwa udi na uvumba. Alijuaje nitafika kwa Mwasu? Alijisemea binti yule. Aliguna na kusita kuendelea kupiga hatua zaidi. Mungu wangu, akasema kwa hamaki baada ya kuhisi jambo baya linaweza kumtokea Mwasu au mama Ujazo kama alivyopenda kumuita wateja chakula chake. Binti yule akapiga hatua ndefu ndefu zaidi kurudi kule alikomwona Mwasu, huku dhahiri shahiri akionekana kupagawa na alilokuwa ameliwaza. Dakika 6 baadaye alikuwa anatazamana na binti wa miaka kama 16 hivi aliyekuwa anahudumia wateja wake mgahawa ule wa maturubai. Kuna wale maharage, ugali, dagaa, alitaja vyakula vilivyokuwa vinapatikana pale mgahawani kwake. Sihitaji chakula mdogo wangu, alijibu binti aliyefika pale. Ikawa mshangao kwa binti aliyehudumia. Lafudhi. Msukuma yule anayehudumia kwa mgahawa ule au mama Ujazo alibaki anashangaa lafudhi ya mgeni wake yule. Haikuwa lafudhi ya Kitanzania, lakini kubwa lafudhi ile ina ufanano kwa mbali na lafudhi ya Mwasu. Akashangaa. Licha ya kushangaa, ila hakutaka fikra zake zimuibulie maswali. Akabaki kimya kumsikiliza msichana mwenzie aliyemzidi kimo cha urefu na weusi wa kung'aa. Namuulizia Mwasu, alisema binti mweusi huku akimtazama Msukuma wa Bariadi. Msukuma wa Bariadi akagundua kuna kitu kingine tena, ustaarabu. Binti aliyekuwa mbele yake hakuwa na ustaarabu wa Kitanzania. Mtanzania yeyote akitaka kuuliza lazima aanze na neno samahani, ila huo haukuwa ustaarabu. Sio Mtanzania huyo, akajiwazia Msukuma. Ilo jina silifahamu dada, binti wa Kisukuma akajibu, huku bado akiwa amemkodolea macho binti yule. Binti mgeni akalikumbuka jina maarufu aliloambiwa na Mwasu siku kadhaa nyuma. Jina hilo lilimeza jina lake la kuzaliwa, Mama Ujazo. Nimekumbuka. Anaitwa Mama Ujazo, alisema binti mgeni huku akitabasamu ili kumtoa kwenye udadisi mwenyeji wake. Ah, okay, sawa, katoka hapa punde tu na kaka yake. Kaka yake? Ndiyo, amesema ni kaka yake na wameenda kwake. Akili binti mgeni ikapiga kiti cha hofu baada ya kuhisi huyo kaka aliondoka na Mwasu ni yule aliyemkimbia dakika chache zilizopita. Binti mgeni akasikia tumbo likiunguruma kwa oga, akaangaza kushoto na kulia kuona kama kuna choo maeneo yale, hakukiona. Jasho la hofu likatanda mwilini mwake, kichwa kikawasha mithili ya mtu mwenye mbasugo. My God, Mwasu hastahili kufa, alijiwazia haraka, akataka kutoka kule mgawani. Akakumbuka cha muhimu. Aha, anaishi wapi kwa hapa?
Aliuliza. Anapoishi sipafahamu, ila ni huko Nyakatomeko, alijibu binti akisukuma. Sawa. Binti mgeni akaanza kutoka kwa pupa akadakwa mkono. Hebu ngoja kwanza. Kwani wewe ni nani yake? Aliuliza yule Msukuma. Mimi ni mdogo wake. Unaitwa nani? Naitwa Remi. Oh. Sasa nenda Buzuruga Plaza. Pale kuna ofisi za Kasuku Contractors. Hapo kuna mchumba wake anaitwa Malima. Yeye anaweza kukufikisha kwake kirahisi, maana hapo harudi tena na mimi sina simu dada yangu. Alieleza kwa kirefu binti Msukuma. Remi alishukuru kwa ukarimu wa aina ile kutoka kwa Msukuma, akaaga na kuondoka kwa haraka ya ajabu, huku akimwacha Msukuma akimwangalia bila kujiuliza haraka zile ni za nini. Watanzania hatuna udadisi, amani imetujaa. Nusu saa baadaye Remi alikuwa anashuka kwenye daladala huku tumbo lake la kukata likimkumba ghafla baada ya kutoka kule mgawani na kupata taarifa zile. Tumbo lilianza tena kukata huku jasho likiendelea kutoka. Hali hii ilimkuta kwa sababu hakuwa na uhakika kumkuta Mwasu. Akatazama jengo lile lilivyopendeza huku watu wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Macho yake yalikuwa yakipepesa kila kona ili apate kuona kibao cha Kasuku Contractors. Alikiona. Akapiga hatua za tahadhari huku mapigo ya moyo yakiongezeka kama mkimbia marathon. Alizidi kufuata uelekeo kama kibao kilivyoelekeza. Alibaki akitazamana mlango wa mapokezi. Mapigo ya moyo yalizidi kwenda kasi zaidi na zaidi. Akapumua kwa nguvu na kujipa ahueni kidogo. Hatimaye akausukuma mlango na kuingia ndani. Akakaribishwa na mandhari nzuri za ofisi ile ya ujenzi na uhandisi wa majengo. Lakini pia ilikuwa na wataalamu wa kusanifu majengo. Ilimchukua dakika nzima kushangaa na kujaribu kuyazoea mazingira ya ofisi ile. Karibu dada, ilisema sauti ya kike. Remi alipiga hatua za woga kusogea pale alipokuwa yule dada alimkaribisha, ambaye hakuwa peke yake. Kulikuwa na mtu mwingine mwenye jinsia ya kiume na kimtazamo tu alionekana kuwa ni mgeni ofisini pale. Alikuwa pale mapokezi, alikuwa ni mtega nyoka. Alifika pale kumuulizia msanifu mkuu wa majengo wa kampuni ile inayomilikiwa na vijana wa Kitanzania. Akiwa ndo kwanza ameanza kusikilizwa, mara akaingia mwanadada ambaye alimuona pale Igoma saa moja iliyopita. Akapigwa na butwa. Remi hakujali uwepo wa mtu mwingine pale, alikuwa anataka kuwahi kuonana na Mwasu. Naulizia ilipo ofisi ya Malima, aliuliza Remi. Dada alikuwa mapokezi akamtazama, kisha akainama chini, na alipoinuka alikuwa na daftari na kalamu. Andika majina yako hapa na namba yako ya simu. Sijui kusoma wala kuandika. Si dada mapokezi, alishangaa jibu la Remi. Hata mtega nyoka hakutaka kuamini kirahisi eti katika dunia hii kuna mtu mwenye uzuri wa aina ile na sura ile hajui kusoma na kuandika. Basi kama ndivyo hutaweza kusikilizwa, alisema dada mapokezi huku akionekana kukereka baada ya kuhisi amedharauliwa na mwanamke mwenzie. Ni muhimu, tafadhali nielekeze, alisema Remi huku akibinua midomo yake na kuendelea kuwa bize na tarakilishi iliyokuwa mezani kwake. Akasema, binafsi au kazi? Binafsi dada, Remi alijibu. Muda wote huu mtega nyoka alikuwa kimya kabisa. Kwa hiyo Malima ndo huwa anakutana wasiojua kusoma? Aliuliza dada mapokezi. Tofauti na mawazo yao kwamba yule mgeni asijue kusoma na kuandika ataendelea kumbembeleza, haikuwa hivyo. Remi akapiga hatua kuanza kuondoka ofisini pale, huku dhahiri akionekana kupagawa. Dada mapokezi alimuita, ila Remi hakugeuka wala kusimama, aliendelea kuelekea mlango. Kwani huyo Malima yupo? Hatimaye mtega nyoka aliuliza, na kwa ghadhabu dada mapokezi akajibu, wameenda kuzika wahandisi wa makampuni waliokufa juzi. Mtega nyoka hakushtuka kwa vifo vya wahandisi hao, maana alishuhudia miili yao ikiwa haina uhai usiku wa jana, japo alifanya vile kumjua. Mtega nyoka akaona kuna kitu kipo kati ya dada asiyejua kusoma na huyo Malima ambaye naye alikuwa na shida naye. Mtega nyoka akapiga hatua kumwahi yule dada kabla hajatoka kwenye viunga vya Buzuruga Plaza. Remi hakuwa mjinga kwa kutoka pale bila kujua au kuonana na Malima. Kabla hajaingia pale ofisini, pembeni yake aliona saluni kubwa ya kike, na kwa tabia za wanaume na wanawake alijua mmoja wa wahudumu pale saluni atakuwa anajuana na Malima ama la, au ana mawasiliano naye. Akauendea ule mlango wa saluni. Mtega nyoka alibaki amezubaa kwenye veranda pana iliyotenganisha milango ya ofisi zilizokuwa pale. Hakumwona aliyemtaka. Haraka akakimbia kwenye lango la nje la kuingilia pale plaza, huko nako hakumuona.
Akili yake haikukubali yule dada ametoka ndani kwa haraka kiasi kile, akarudi tena kule ndani. Wakati yeye anaingia, anapishana na Remi akitoka huku akiweka kitu kwenye kifua chake. Mtega nyoka akamwacha apite kisha awe nyuma yake. Mtega nyoka kujua sababu gani aliamua kumfuatilia yule dada, ila alijikuta tu akimfuatilia. Tukutane sehemu inafuata.